Ami wewe. Ami njoo, njoo, njoo ndugu yangu. Ah! Na Mungu ajabu katukutanisha hapa hapa, umepita hapa hapa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Hai naambia.
Samaki wangu vipi?
Basi ndugu yangu mimi nisahau.
Ah, ametangia jana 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 nakupigia simu usiku, ananiambia nakuletea asubuhi asubuhi asubuhi.
Ila kesho inshallah. Mapema nikuletea asubuhi, nikuletea kesho. Mapema nikuletea samaki.
Oh, unanizingua sana.
Leta jodali na kuleta kole kole.
Eh.
Na mwenyewe utapenda walionona kabisa.
Eh.
Kuntokea wete kule nyumbani.
Wete. Ehe.
Sasa mimi mwana kuna jambo nataka nipata kukwambia wewe.
Ehe. Gani wao shima jambo.
Hami, kwani hujapata pa kusikia wewe?
Ah, sijasikia jambo lolote, ndo kwanza unataka kuniambia, niambie hilo jambo nilisikie.
Yaani wewe wakuwa hai kama mkufa vile, waishi duniani kama kwa akhera.
Ah, mambo yako mbona unaweza kumnani tena?
Au kwa akhera usomeki. Sasa sikangu pata pa kukwambia kitu.
Ehe.
Tarehe 31 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2024, hami katika uwanja wa Benjamin Mkapa kumpata pokuwa na mashindano ya Qur'ani ya dunia ami.
Ehe. Mhm. Ndio. Eh. Ya dunia.
Ehe, tena sijamaliza. Haya mashindano ya safari hii hami wanawake watupu wankuja kuonyesha uwezo.
Eh. Wanawake watupu.
Ehe, tena nchi takriban 11 zinakuja kusoma Qur'ani. Tena wasema hivi hakuna kiingilio, ni bure, ni bure. Amini nkitonga tu aingia uwanja wa Benjamin Mkapa mseleleko.
Ah, mseleleko. Ehe.
Halafu tena lingine lilokuwa zuri, haya mashindano ami yameandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA,
Ehe. Chini ya mufti.
chini ya Shekhe Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, mufti na shekhe mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Unanipa madini hapa. Ehe.
Hami wankosaje? Halafu wasema mama ni mlezi, ndio kauli mbiu yao.
Mama mlezi.
Ehe, mama ni mlezi, mama ni mlezi asema.
Hujanimalizia hapo zuri, sema kuna vitu gani vitakuwepo.
Halafu sasa jingine bwana mufti asema hivi, wale watapata kuwahi mapema kuingia pale uwanjani, hami mpata mijigali hiyo, hami mapikipiki, gari, mtu wa kwanza kuingia ukumbini hapata gari, kuingia uwanjani pale hapata gari.
Ehe. Hiyo miji gani ya kuchezea huyu? Mhm.
Ehe, lakini pia zawadi nyingine watakaowahi kuna pikipiki, kuna bajaji. Hami wankaa hapa wewe una wankosaje siku hiyo hapa?
Basi hiyo mimi saa 8 usiku au nilale pale pale uwanjani kama taruhusu kwa Mkapa hiyo.
Hao sasa mimi nakwambiaje? Sasa mimi nakwambiaje bwana Gabeshi?
Eh.
Usipata kukosa. Mimi wana inshallah familia yangu yote napata kwenda nayo pale.
Sikosi mimi naamka saa 8 usiku wewe. Na utu uzima huu wewe, si nitakufa sina gari wala kiwanja.
Mimi mwenyewe mwana na huu mkweche huu basi leo.
Sasa wewe itabidi uwahi wewe.
Mimi nataka niwani kupata bahati cha bajaji kidogo. Maana mvua ikinyesha mpata hapo kujikinga.
Eh.
Maana hichi kinkweche hiki tena mimi nitaingia pale pale kwa Mkapa inshallah.
Tutazeeka tuna hata vibajaji.
Mimi nakwambiaje, yani saa 9 niko uwanjani. Maana hili mkweche shanchosha mimi kila siku lampimisha mapaja.
Eh. Basi umenifunua, nilikuwa sina jambo moja.
Basi jambo liko hivyo ami sawa. Umpata kwa saa 12 asubuhi jambo linga. Sasa wewe ufike pale kabla upata kupata hata pikipiki na wewe. Maana unatembea kwa miguu.
Basi ndugu yangu hapo mimi. Ah?
Haya inshallah.
Ah, sawa bwana.
Karibu.
Eh, Jodari usisahau. Alafu lete na nyongeza.